Leo. Na tukisalia kwenye taarifa sawia, viongozi wa Turkana wameitaka serikali kutumia njia mwafaka kuwapokonya raia silaha haramu, wakisema wanataka mipangilio thabiti kwa kuwa mara nyingi shughuli hiyo inapoanza haifanywi kwa usawa kwa upande wa Waturkana ikilinganishwa na maeneo mengine, wakidai maeneo yao ndiyo yanalengwa kikamilifu kutwaa silaha hiyo na kuwawacha majirani wakiwa na bunduki. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan na taarifa hii akiwa eneo la Kalokol.
Wakizungumza wakati wa mazishi ya babake naibu gavana wa Turkana John Erus katika eneo la Kalokol, viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai wanasema wanaunga mkono operesheni, ila wanataka mazungumzo kujadili jinsi ya kuwapokonya raia bunduki, kwani majirani zao wakati wa zoezi lenyewe husalia na silaha na kuwafahamia.
Disarmament ni kitu lazima watu wakae chini na watoe plan, kwa sababu zile disarmament zote zimefanyika katika Kenya, yote ime disadvantage Mturkana. Ile disarmament ya Michuki, bunduki kutoka Turkana zaidi ya 1500 ilipelekwa, lakini bunduki sita ndio ilitoka kwa hiyo milima ya Pokot, sita peke yake.
Mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Namwara ametaka wanajeshi wanaoendeleza operesheni kusalia maeneo hayo na kufanya miradi mbalimbali ya kuleta utangamano kama vile shule na hospitali.
So as you do disarmament, make it like a program, and the defense forces should not go back to the barrack. Let them remain here. Let them come and do the roads. Let them come and do the hospitals. Let them come and do the schools. So that those corridors where we have insecurity are secure.
Hata hivyo, viongozi hawa wanaishinikiza serikali kukaza kamba na kuhakikisha usalama hupo, huku wakiwakabili viongozi wanaofadhili majangili.
Leo wameua tena mtu hapo mahali naitwa Gariamao. Sasa kitu ya kwanza tunaomba msichelewe. Nashukuru jana mlishika Kosi mkawachilia kidogo. Kosi huyo mjumbe ndiye anaendelea kupeana bunduki, anaendelea kupeana risasi. Naona mmesimamisha chopa. Hiyo chopa ilikuwa pesa infrastructure. Hiyo chopa isiwahi ruka, hiyo chopa ifungwe hapo. Kosi awekwe ndani, Kamketa awekwe ndani. Waturkana ni wapenda amani, wachilia Waturkana endelee na kazi yao.
Haya yanajiri huku operesheni ya kiusalama ikiendelea maeneo yaliyotajwa kuwa hatari katika kaunti 6, maeneo ya kaskazini mwa bonde. Mike Ekutan, KTN News, Kalokol, kaunti ya Turkana.
Wakati huo huo, Rais William Ruto sasa anasema serikali itaelekeza baadhi ya fedha za maendeleo kwenye harakati